Mtaa wa Kawangware unashuhudia utovu wa usalama haswa maeneo ya 46, 56 na Stage 2 baada ya watu kadhaa kuvamiwa na vikundi vya vijana ambavyo vimejihami kwa silaha. Wakazi wamedhihirisha hofu kwani ni jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa muda sasa.
Hii soko mjinga yetu imekuwa mbaya zaidi. Insecurity imekuwa, mambo ya security imekuwa mbaya zaidi. Kwa sababu juzi kuna kijana yetu juzi hapa soko mjinga amekatwa panga na watu wenye wasipojulikana mpaka wa leo, na hatujui nini iliendelea, akakatwa na akapelekwa Kenyatta National Hospital. Kufika njiani akakufia njiani.
Wakazi ambao wameshuhudia baadhi ya uhalifu huo wametishiwa maisha na wahuni hao na sasa wanaishi kwa hofu ya uvamizi.
Pikipiki ilikuwa imepaka hapa kwa gate. Sasa nilikuwa natoka nje, nikaona kijana ametoa betri na redio ya pikipiki. Alafu kuna mzee alikuja hapa na akamuona. Akamwambia kijana, nitakupiga risasi. Wakaamua akatoroka na hizo vitu. Sasa kufika kesho yake, walipita walikuja hapa wakaniambia wamenijua na watanipiga kisu kwa roho nikufe. Ati mimi nakuja kujifanya hapa, mimi ndio naweza sema yale nimeona. Sasa maisha yangu iko hatarini.
Sisi mambo ya security sasa imekuwa mbaya sana hapa. Serikali isipo intervene, sisi hatuoni kama tunaweza kuwa vibaya, na tunaenda wakati wa election.
Kulingana na wakazi hao, uhalifu unawabidi kufunga biashara zao mapema kabla ya giza kuingia na pia ili kujiepusha na uvamizi kutoka kwa wahuni hao.
Shida ambayo tuko nayo hapa ni insecurity. Wamama wetu hawezi toka mapema kwenda kutafuta mboga sokoni, hawezi toka mapema kwenda hata kupeleka watoto shule. Vijana wetu kuna wale ambao wanafanya kazi ya security na wanaenda mbali, inabidi watoke mapema waende kazi. Sasa hawezi toka mapema. Kama leo mmoja wetu ameweza kuwa anatoka kesha kanisani kufika hapa akakutana na vijana wakamkata vidole. Sasa naomba tu serikali, kitu ya kwanza watuwekee security light hapa.
Hawa vijana by the way wanatuangeza kwa hii mdhaa, na nafikiria hawa vijana ni wa hii area ya chini, lakini sasa vile wametokea asubuhi, mimi nilikuwa natoka pale na pikipiki nikipita hivi nikaona jamaa mmoja akishambuliwa hapo, lakini sikujua nini naendelea. Nilikuwa na mteja nilikuwa napeleka huko 46. Sasa nikirudi ndio niwapata kama watu wamejaa hapa, kidole imekatwa iko hapo chini.
Kusema ukweli tuko mahali pabaya sana. Sasa tuwezi jua nini kinaendelea. Tunaomba tu serikali atuingilie katikati, hata kama ni security atuwekee kwa hii barabara. Hii barabara imekuwa mbaya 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 sana. Hata before hii kisanga ifanyike, kuna wakora waliingia huko chini kwa plot nyingine huko chini saa 6. Watu wamepiga nduru huko, plot imechapwa huko na mawe. Hata sasa hivi mkiangalia mnaona watu wanahama wakienda.
Sasa wanaitaka serikali kupitia walinda usalama kufanya hima na kurejesha hali ya kawaida.